Mpendwa mtazamaji wa HabariKwanza, shukrani za dhati zikuendee wewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa habari zetu katika chaneli yetu hii kila siku. Na leo hii tunakuja na habari ya masikitiko kidogo, ambapo imetokea jijini Dar es Salaam. Huyu ni Petro Kulwa, baba mzazi wa kijana anayedaiwa kupigwa risasi na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Itigi Pius Luhende na kupoteza maisha. Amesimulia alivyoshuhudia kifo cha mwanaye. Mwanaye huyo Isaka Petro anadaiwa kuuawa na risasi akiwa kanisani. Baba huyo anasema, nilishuhudia mwanzo hadi mwisho, sio picha mbaya tu, bali ni ya kuogofya mno. Walivyoingia walifanya fujo, walikata watu wala, nilikuwa nasisimka mwili na kujiuliza kimoyomoyo, kuna nini? Mbona nyumba ya ibada haina amani tena? Lakini walipompiga risasi kijana wangu, mwili wangu ulikufa ganzi na hadi sasa ni kama nimepigwa na butwaa. Chambalo alifafanua kuwa alikuwa kanisani pamoja na familia yake, lakini magari mawili yalisimama nje ya kanisa na waumini wote walishtuka, akiwemo yeye mwenyewe. Anasema baada ya dakika chache watu waliokuja na magari hayo waliingia kanisani na miongoni mwao alikuwepo Luhende, wakawa kama wanamtafuta mtu. Mara akatoka nje kabla ya kurudi na kumuua kwa kumpiga risasi kijana wake. Luhende anasema siku hai kusikia wala kushuhudia Isaka akiwa na ugomvi au visa na mtu. Tukio lililotokea kanisani linanishangaza sana. Kuna wakati nawaza labda walikosea, hawakuwa wakimtafuta yeye. Na kuna kipindi nawaza hajakufa, ila kwa sababu tupo kwenye mazishi ninaamini sasa mwanangu ameuawa, alisema baba mzazi huyo. Nilishuhudia kwa macho yangu mkurugenzi akimpiga mwanangu risasi na kuondoka, wakikimbilia kwenye magari walokuja nayo kisha wakaondoka kwa kasi sana. Alisema ameachiwa familia ya mke na watoto watatu ambao hajui atawafanya nini. Najua amekamatwa na amewekwa ndani. Haya yote yafanyike, lakini mwanangu ameshafariki na ameacha familia. Na mimi ni mkulima wa kilimo cha kizamani, natamani serikali iangalie namna ya kuwasaidia watoto hawa na mama yao, alisema baba mzazi huyo. Chambalo alisema miongoni mwa watu waliohudhuria mazishi ya mwanaye jioni ya jana ni pamoja na waziri wa nchi ofisi ya Rais ya TAMISEMI Suleiman Jafo. Mchungaji wa kanisa la Kiadventisti la Sabato yalipotokea mauaji hayo, Manyinga Manyinga, alisema alipata taarifa hizo akiwa Manyoni alipokuwa akiendesha ibada nyingine. Kweli hii ni habari ya kusikitisha sana. Mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, acha maoni yako kuhusiana na jambo hili. Usisahau kusubscribe chaneli yetu HabariKwanza, habari kwa wakati. Bye bye.